Baba, mama, dada, kaka na rafiki, tunakukaribisha kwa hiyo programu yetu tunaita Leo Njo Leo. Leo Njo Leo ni programu ya mpya ambayo nilidécider pamoja na wandugu, marafiki na bale batu yote balilomba tukuwe na kufikishia habari mukiswahili ya kwetu ya République Démocratique du Congo. Kiswahili ambayo itakuwa facile kwako kuelewa, facile kwako kusikia na facile kwako kupata sens ya bitu biko nataka kukwambia. Alors hiyo programme yetu ya Leo Njo Leo nitakuwa na kuletea yo pour 15 minutes seulement. Donc mu 15 minutes nakwambia bitu kaniko napitika kwetu, nini iko nasemeka, nini iko nafanyika, na haiko kusemeka tu au kufanyika, mais aussi kuelewa ile yenye iko nasemeka na iko nafanyika, kwa nini nasemeka vile na kwa nini nafanyika vile iko nafanyika. Donc tunaingia mu profondeur ya hiyo habari juu uisikie, uicomprendre na uelewe ni nini iko nasemeka, na ukisha kuelewa itakusaidia zaidi kujua comment kuivivre kwa ile tunasema kwetu ku taux du jour. Maisha ya kwetu ni maisha ya taux du jour. Unaweza kuwa uko Bandundu, unaweza kuwa uko Kisangani, unaweza kuwa uko Kasai, unaweza kuwa uko Katanga, unaweza kuwa uko Sud Kivu, Nord Kivu, au unaweza kuwa Equateur, au hata Matadi kitaka. Mais kila siku tunaishi au taux du jour. Na information analysée ya leo ni leo tutakuwa na kuletea yo ku taux du jour. Ni kusema nini? Tutapendelea sana kukuletea kwanza à temps réel, kukuletea kwa wakati ambayo inafika, kwa wakati ambayo inapitika, na tunakuletea yo kila siku gisi natakikana iletewe. Hatutakuwa nenda mambo ya gauche droite kukuletea bitu ya balisema balisema, tulisuspecte, tulisikia. Hapana, tutakuwa na kupatia information yenye iko juste, parce que tutakuwa na tape kubitu yenye iko juste. Kama leo ni mara yako ya kwanza unatusikiliza, kama leo ni mara yako ya kwanza unatukaribia, ndakulomba sana, ndakulomba tena, angalia hapa, uji abonner, ujiunge na sie, clique hapa ujiunge na sie, uji abonner kwa hiyo programme, na une fois video inatoka, une fois kuko kitu ya mupya, une fois kuko situation yoyote, kama uliji abonner, ile video itakufikia na unaipokea sans problème. Ndivyo nakwambia. Mie hapa mwenda ba présenter programme naitiwa Odon Bulamba, hiyo ni majina yangu. Odon Bulamba atakuwa na walete programme kila wakati mukiswahili ya kwetu, na hiyo itakuwa 15 minutes, na hiyo 15 minutes itakuwa ya maana sana. Sitakukamata 2 heures, sitakukamata 10 heures, mais 15 minutes ya programme seulement. Na hiyo 15 minutes tunachambula information pamoya, tunaingia en profondeur pamoya, tunapatiana point de vue na tunaéchanger. Voilà, mimi nakukaribisha tena une fois de plus, kama ndugu, kama rafiki, kama baba, sawa vile mama, sawa vile mtoto wetu, sawa vile mwananchi wa Kongo ama citoyen congolais, na kukaribisha juu ya kupatana na kutumika pour le développement, pour la démocratie aussi kwetu Congo. Donc tuangalie développement économique ya bakongolais takuwa tuangalie vile vile demokrasia ya Kongo inaendelea koma, na tuingie ndani sana. Donc mwenye anaiwaka siri ya mutungi ni ngata, na kama ngata anaikala kimya, sio kusema ngata haiyo buzito ya mutungi. Ngata anabeba buzito ya mutungi yote. Mutungi akikuwa na mai ya baridi ndani, ngata ndio anasikia baridi. Mutungi akikuwa na mai ya moto ndani, ngata ndio atakwambia mai ya moto kwa mutungi. Donc mwakuyua siri ya mutungi ni ngata. Kwa hivyo information analysée inakufikia leo njo leo juu ya kuyua siri gani mutungi iko nayo. Basi nakwambia tena une fois de plus, aksante kwa kuungana na sie, na tunahitaji tena kukuona. Uji abonner, uji abonner, uji abonner. Merci. Mungu abariki Kongo.
Na si bote tutumikie Congo afin que Congo yetu iende mbele. Aksanti.